Umeelewa? So mwalimu alikuwa na plani ya kuweza kupata faida katikati ya kiwanja, kwa sababu ukiangalia Simba hii leo wamekuja na viungo watatu. Kwa mwalimu alikuwa na plani kuwa na hiyo advantage ya katikati ya kiwanja, lakini pia kumzuia mnyama kwenye maeneo pembeni. Lakini mwisho wa siku mnyama alikuwa na plani tofauti kama ambavyo umeona wameanza mechi hii leo, wala hakukuwa na pasi nyingi sana. Plani ilikuwa ni kwenda direct kuishambulia ile back four ya Singida. Na back four ya Singida, I don't know mwalimu Hans, partnership ya Kano pamoja na Wawa sijaona kama ni partnership nzuri, umeelewa? Lakini mwalimu bado ameendelea kuiamini, pengine Kano na Mangalo au Kano na Hamadi Waziri inaweza kaweka out, lakini partnership ya Kano na Wawa naona ni partnership ambayo always ikipigwa pressure inaachia. So mnyama kila kitu kwake kilikuwa fantastic leo, kuanzia pasi, movement, intensity ya game tangu dakika ya kwanza. Singida alifanywa ajisikie kwamba kwanza yuko ugenini, lakini pili anacheza na mnyama Simba Sports ambaye yuko kwenye mbio za ubingwa, so hakumpa nafasi nyingi sana Singida kuweza kupumua, ingawa bado iko changamoto kwa mnyama kwamba ukicheza naye hata kama atafunga goli 10 still atakupa nafasi za kufunga. Kuna nafasi ambazo Singida wamezipata hii leo hawakuweza kuziconvert na kuzigeuza kuwa ni magoli, lakini overall ilikuwa fantastic performance kutoka kwa mnyama Simba Sports.
Kwenye mipira ya free kick, adhabu ndogo, kuna ubora na changamoto ya mlinda mlango. Tunaweza tukalizungumzia vipi swala la Manula kufungwa mipira ya adhabu ndogo?
Nafikiri ni quality ya Bruno Gomes. Kwangu mimi msimu huu nafikiri mpaka sasa yupo kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa msimu Bruno Gomes. Uliona free kick ambayo alipiga dhidi ya Azam FC pale pale Liti. Ilikuwa kwenye boksi ukatolewa nje akaweka, golikipa wa Azam hakuruka. Mpira ulikuwa kwenye net. Leo ile free kick ambayo alipiga pale baada ya mpira kutengwa, baada ya goli kufungwa, nikawasikia mashabiki wa Simba wakisema lawama kwa Manula, lawama kwa ukuta kwamba waliweka watu wafupi kwenye ukuta, lakini ukienda kurudia lile bao, Bruno Gomes ule mpira ameupitisha juu ya Henock Inonga na Sadio Kanouté ambao ndio players wenye height kwenye kikosi cha Simba. So umeelewa? Na technically mpiga free kick mpira akishauvusha juu ya ukuta, goalkeeper you have no chance. Wala goalkeeper huwa halaumiwi. So umeelewa? Kwa sababu unaweka ukuta upande mwingine, afu goalkeeper unakaa upande mwingine. Ukifungwa upande ambao umekaa, that's a mistake ya goalkeeper. Lakini ukifungwa upande wa ukuta, anasifiwa yule ambaye amefunga. So ni ufundi wa hali ya juu sana kutoka kwa Bruno Gomes. Sioni kosa lolote kwa goalkeeper Aishi Manula.
Tukae hapa kwa Bruno Fernandes, Bruno Gomes. Ukitizama vikosi vya Simba pamoja na Yanga kwenye eneo la kiungo, Bruno anaingia wapi na kwa nini? Kama haingii ni kwa nini pia?
Bruno naona anaingia kwenye vikosi vyote. Simba, Yanga, anaenda straight kwenye kikosi. Sababu hata duniani kuna viungo wachache sana ambao wanaweza wakawa comfortable kucheza kwenye viungo wawili wa chini. Umeelewa? Lakini pia uwezo wa kucheza as a number 10. Sawa, behind the striker. Wakati season inaanza, Bruno alikuwa anacheza yeye na Ndemla kama viungo wawili.
Double five.
Umeelewa? Na Ndemla of course alikuwa na hold. Bruno alikuwa anacheza kama bit kama box to box midfield. Umeelewa? Kwenye round ya pili ya season amekuja Azizi kwenye kikosi, Azizi Andabwile. So ikawa chini anabaki Azizi pamoja na Ndemla. Bruno akasogezwa nyuma ya mshambuliaji. Umeelewa? So ni kiungo ambaye anaweza akakupa vitu tofauti tofauti kwenye uwanja. Umeelewa? Anaweza akapasia vizuri, pasi fupi, anaweza akapiga pasi ndefu. He can assist, he can score. So umeelewa? So Bruno Ni the whole total package. Umeelewa? Kwenye NBC Premier League au kwenye vikosi vya Simba na Yanga huoni kiungo ambaye anaweza akakupa hivyo vyote kwa wakati mmoja. Yanga walikuwa naye Faisal. Umeelewa?
Walikuwa naye.
Yes, walikuwa naye Faisal. Walikuwa naye Faisal. Faisal alikuwa na uwezo wa kucheza kama holding midfield, lakini alikuwa na uwezo wa kucheza kama 10. Umeelewa? Lakini so far kwa vikosi ambavyo naviona, Bruno Gomes anakwenda straight kwenye vikosi vya Simba na Yanga.
Mpira wa kileo si takwimu, kwa maana nafikiri bao lake la 8 kama sijakosea, utanisaisha kama nakosea.
No.
Ukiangalia kwa Young Africans viungo wenye mabao mengi hawafikii takwimu zake Gomes. Lakini kwa Simba utaona attacking midfielders wao wengi takwimu zao nzuri, Saido, Chama. Kwa vipi hapo anaweza kuingia Simba?
Kwa bahati mbaya kwangu sio kwamba huwa nazipinga takwimu. Takwimu ni moja kati ya sifa au moja kati ya vigezo muhimu vya kuweza kumtambua mchezaji bora, lakini sio vigezo peke yake. Yaani takwimu na zenyewe zina limitation, sawa? Yaani kuna vitu uwanjani, sawa, huwezi kuviona kwenye assist wala huwezi kuviona kwenye goli.
Ndio.
Yaani ziko takwimu nyingine mbele ya goli na mbele ya assist. So umeelewa? Kwa mfano tunasema a playmaking ability. Yaani mchezaji mwenye uwezo wa kufanya timu icheze vizuri. Anaweza asifunge. Umeelewa? Au anaweza asitoe assist. Lakini uwepo wake kiwanjani, yeye ndo gundi, anai-connect ile timu. Yaani kila kitu kinapitia kwenye miguu yake. Umeelewa? So athari yake sio lazima afunge goli ama atoe assist. You understand? So wachezaji wa aina hiyo wapo na Bruno anao huo uwezo. Kwenye hafu ya kwanza ya msimu aliweza kutuonyesha hicho kwamba anaweza akawa mchezaji bora bila kuassist wala bila kufunga goli. Kwenye second half ya msimu ametuonyesha kitu kingine kwamba anaweza akawa bora kwenye kuassist na anaweza akawa bora kwenye kufunga. So that's Bruno Gomes. Yeah.
Mzee Jambia, nisamehe mimi nimechelewa kidogo, lakini nilichokuwa natamani kufahamu nini tathmini yako mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Singida, Simba ikipata ushindi wa magoli 3-1. Hiyo ni baada ya mchezo wao wa kwanza kutoka sare ya kufungana goli 1-1. Unadhani kwa performance hii ya Simba wako tayari kwenda kushindana kimataifa kwa kiwango hicho cha kuonyesha leo?
No, nafikiri ilikuwa ni performance nzuri kwa ujumla wake ya Simba. Simba wamecheza vizuri sana. Simba wamecheza vizuri sana. Unajua Singida ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye ligi yetu. Ni timu ambayo inafanya recruitment nzuri, wanasajili vizuri. Lakini tangu dakika ya kwanza hii leo Mnyama amemuonyesha Singida kwamba wewe ni timu ambayo imepanda daraja. Na sisi ni Simba Sports Club ambayo ipo kwenye group stage ya Champions League. Sawa, lakini pia ni timu ambayo inagombania ubingwa wa ligi. Tangu dakika ya kwanza plani ya Simba ni hiyo, kumfanya Singida ajisikie katika mazingira hayo. Ajisikie kwanza yuko ugenini, lakini pia ajisikie kwamba anacheza na Simba Sports. Na ndio maana ukiangalia intensity ya game ilikuwa iko juu sana. Simba kwenye passing walikuwa fantastic, kwenye movement walikuwa fantastic. Kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo Simba wamefanya hii leo. Simba mara nyingi unaweza kuona ni timu ambayo inaweza ikawa na passing nyingi, lakini wakati mechi inaanza hakukuwa na passing nyingi. Simba alikuwa direct anawataki Singida, na ndio maana wakawasogeza nyuma, wakawa wanazuia zaidi kwenye eneo lao. Umeelewa? Na Simba akafanikiwa kupata bao mbili za mapema, baadaye likaja bao la tatu. Baada ya hapo ilikuwa Sambaloketo. Sambaloketo mnyama, watu wanabadilishana mpira kiwanjani, wanapasiana, wana enjoy. Na sometimes unaweza kusema ukiambiwa uchague mchezaji bora wa mechi inaweza ikakuia vigumu, kwa sababu kuna players wengi ambao walikuwa na performance nzuri sana hii leo. So overall ilikuwa na performance, ingawa Champions League ni mashindano mengine, sio umeelewa? Always hayawezi kuwa determined na kucheza na Singida au na kumfunga Singida.
Yes, international competition Simba always amekuwa akifanya vizuri, so tunamjaji na kile ambacho always amekuwa akikifanya kwa ubora sana, so kwa sababu ya performance ambayo ameonyesha leo dhidi ya Singida Big Stars.
Mzee Jambia, hii ni mechi ya pili kwa kocha Robertinho ya ligi kuu mara baada ya Mbeya City FA ya kuwepo alikuwepo Mgunda. Leo tunamuona kocha anamchezesha Chama kwa dakika zote 90 kwa mara ya kwanza kama sitakuwa sijakosea kwenye michezo ya ligi kuu. Unadhani kocha ameanza kumwamini Chama au kocha kuna maelekezo alipata au zile kelele za mashabiki wakati afanya hesabu ni message ilifika kwake?
No, kwa sababu nakumbuka baada ya ile mechi mashabiki wako wanazungumza kwamba kocha anapaswa kuingia kwenye mfumo wa Chama, so Chama aingie kwenye mfumo wa kocha, umeelewa? Lakini
So kocha kaingia kwenye mfumo wa Chama.
mashabiki walichokuwa wanasema kwamba kocha basically anatakiwa kuingia kwenye mfumo wa Chama, so Chama aingie kwenye mfumo wa kocha.
Ukitazama kocha kaingia kwenye mfumo wa Chama au Chama kaingia kwenye mfumo wa kocha?
Nilichokiona leo, Chama ameingia kwenye mfumo wa kocha. Yes, Chama ameingia kwenye mfumo wa kocha. Reaction ilikuwa ni nzuri sana kwake. Ambacho nilikuwa na enjoy zaidi kwa Chama hii leo sio nyakati ambazo yeye yuko na mpira mguuni, kwa sababu always Chama akiwa na mali mguuni fantastic. Umeelewa? Changamoto kwa Chama ni once timu ikiwa haina mpira, na kwenye mpira wa miguu always kuna hizo moment zote mbili. Kuna moment tuna mpira, lakini kuna moment ambayo hatuna mpira. Sasa timu haiwezi kuwa bora tu kwenye moment moja, yani nyakati ambazo tuna mpira. Nafikiri Chama leo kwenye kuzuia amecontribute vya kutosha. Nilikuwa naona ana track back, anarudi nyuma kusaidia defenders, lakini namna ambavyo alikuwa anakimbia kiwanjani kuweza kuwinda mpira, nafikiri kile ndo ambacho Robertinho alikuwa anakitaka, au reaction ile ndo ambayo kocha alikuwa anataka kutoka kwa Chama, na Chama ameweza kuonyesha. So nafikiri mashabiki they have to understand kwamba ili kuweza kujenga timu bora, kwanza unapaswa kutengeneza nidhamu ya timu, nidhamu ya kikosi. Coaches tunasema wanakuwa na vitu ambavyo ni non negotiable, yani vitu ambavyo huwaga havina mjadala, umeelewa? Yes, kwamba kama tumepangiana kiwanjani, tujitoe, tujitume, tukimbie, na hizi ni basics za mpira wa miguu, umeelewa? Kama mchezaji huwezi kuonyesha hivyo, kocha hawezi kukupa, hawezi kukubali, hawezi kukupa nafasi, kwa sababu mwisho wa siku utamsabotage na atafukuzwa kazi, umeelewa? So nafikiri Chama ameweza kuonyesha hilo kwamba anaweza akacontribute kwenye moment zote mbili, na mwisho wa siku ilikuwa performance nzuri kutoka kwake. Pamoja.